Simuoni mbunge amepangwa kuongea, nasikia na simuoni mwenyekiti wa chama yuko hapa. Gambo akasema nafasi zimejaa, wakamweka mwenyekiti wa waganga wa kienyeji Arusha aongee, mwenyekiti wa Simba Sport Club aongee, mwenyekiti wa wazee wote, lakini nafasi ya mbunge haipo. Sasa Rais Samia akamwambia hivi, nakumbuka hapa lazima mbunge mwenyeji aongee kwa sababu ndo kafiwa. Akasisitiza ule mtoto, imejaa, akasema basi mpe Mbowe. Mwenyekiti Mbowe akaniambia Lema utaongea. Nikamwambia mwenyekiti hapana, wewe ongea. Sasa juzi nikatumiwa ka clip, naangalia hapo walifanya maadhimisho yao ya UWT, sijui kitu gani hapo. Sasa namuona mkuu wa mkoa Makonda anasema na mbunge alikuwa hapa, sijui kwa anamtafuta, sijui kwa wananchi. Nikakumbuka kumbe naye leo anatafutwa kama mimi alivyonitafuta. Huyu Mungu bana, malipo ni hapa hapa, sawa? Naona anavyolalamika huyu mtoto huyu mjinga huyu alikuwa anazuia nisifungue hospitali kule ya mama na mtoto. Hela sio zao, kiwanja sio zao, wazuia. Nikalazimisha mimi, nikapiga simu Ikulu, akalazimishwa kuja. Kuja pale anamwambia wakili Mawala na wale, mimi Lema astajwe. Nikasema kama mtasitajwe hapa, kitu ambacho nimetafuta mimi akili zangu, hii ngoma ife kabisa, usela usela hapa ife kabisa. Si mnakumbuka? Nikamwashia hawa watoto mimi hawaniwezi hawa. Hawaniwezi. Ile hospitali imejengwa pale, kuna jina langu. Sijawahi kwenda baada ya uzinduzi kwa sababu sio utukufu naotaka. Utukufu naotaka katika maisha yangu ni kutenda haki hata nisipoonekana. Sasa nyie mnaona nagombana. Nasikia sikia Makonda anataka jimbo, Gambo anataka jimbo. Hasa juzi nikasikia wanataka kuligawa. Nikasema sasa wakiligawa, mimi nataka kama tutapata reforms nzuri, nataka nichape wote, nachapaje? Simesikia? Kati ya wale wote wale hakuna mtu mwenye sifa ya kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwanza wote wale ni wafungwa watarajiwa kama nchi ingekuwa inadai haki. Wote. Makonda ni mfungwa mtarajiwa, Gambo ni mfungwa mtarajiwa. Na jinai haifi, kuna siku wataenda jela. Sikuwa ni neno langu. Kuna siku wataenda jela. Sasa hivi wanaona ni kawaida. Juzi watakushikana hapa mambo ya bodaboda, pikipiki, nimesikia TAKUKURU nini na nini nini. Unafikiri wameambiwa acha hiyo. Mimi hiyo issue naijua. TAKUKURU akichunguza vizuri Gambo jela. Jela asubuhi, jela jela. Miaka 30 jela asubuhi. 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 Najua. Huyu Makonda akichunguzwa mambo aliyofanya akiwa mkuu wa mkoa Dar es Salaam, sio tu anaenda jela, anapata murder case. Marekani Department of State walisema huyu tumemzuia kuingia nchi za magharibi kwa sababu anahusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Kuhusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ni kutoa maisha ya watu. Wote hao ni wafungwa. Sasa leo wafungwa wote watarajiwa hawa, kuna ambao wanafikiri mmoja wao anaweza akawa mbunge ama akaendelea kuwa mbunge. Ni kwa sababu hatuna reforms katika tume ya uchaguzi. Tukiwa na tume huru ya uchaguzi, hawa wote CCM mji huu itakosa diwani. Mji huu inakosa diwani. Mji huu. Sasa kuna viongozi wa dini hapa. Na maaskofu mko hapa na mashehe mko hapa. Mimi nasema ukweli na Mungu anisaidie. Naomba Mungu anisaidie, anipe tena moyo wa kwenda kanisani kama nilivyokuwa mtoto. Nafikiri nakata tamaa. Ukisikiliza watumishi wa Mungu wanavyohubiri, utafikiri hawaoni tunachosema. Juzi mmoja mahali nilikuwa nje ya mji, nikaongea habari ya tume, akasimama akasema, jamani, mambo ya siasa msilete hapa. Shindwa wewe mchungaji, shindwa.
Na ndio maana unaona wachungaji wote nchi baadhi ni kama wamekuwa wapambe wa serikali. Ni lini ulikuwa umeona wewe wakati wa Nyerere, wakati wa Mkapa, wakati wa Kikwete, eti mkutano mkuu wa CCM unaitwa, wanachukuliwa watumishi wote wa Mungu wanakwenda kwenye mkutano mkuu? Siku hizi Ikulu ni kama nyumbani kwao. Wakitoka pale nje wanapigwa picha, mama, mama amewapiga mwingi, tulikuja kwenye basi ya mama, mama, mama. Iko wapi hadhi ya watumishi wa Mungu watakaokubali kufa kwa sababu ya haki? Wamwambie mfalme kama Shadrach, Meshach na Abednego walivyomwambia mfalme, hata kama Mungu hatatuokoa na moto huu, bado wewe sisi hatukuabudu. Samia ni nani? Kwamba leo watumishi wote wa Mungu mmekaa kimya. Na Waislamu ndugu zangu mlioko hapa, msidanganyiwe dini kwenye kuunga mkono mageuzi. Wanapita wakina Ally Hapi, wamepita Singida, wanasema Islam ndugu yake Islam, mwambie akupe futari leo. Hatari yake ni nini? Wakristo wanaona kinachoendelea, wapagani wanaona kinachoendelea. Hii nchi mnaigawa. Kuna siku mtawala nchi hatakuwa Muislamu, alafu huyo ambaye hatakuwa Muislamu hatakuwa mkatili kweli, ataonea Waislamu. Wakristo watakaa pembeni waseme, wale tulipokuwa tunapigania haki kwa sababu yule alikuwa ni mwenzao hawakusema kitu, ngoja tukae kimya, nchi itakuwa ya mateso. Nawaambia, najua kinachoendelea, mimi sio mjinga. Mimi sio mjinga. Wako wapi BAKWATA waongee kuhusu mambo ya msingi haya? Tunasema tunataka tume huru ya uchaguzi. Tume huru maana yake nini? Tuwe na uchaguzi usiokuwa na wizi, tuwe na uchaguzi watu wasiuawe, tuwe na uchaguzi watu wasipigwe. Mnashindwaje kutoa kauli kama hiyo? Wako wengine wanajiita manabii uchwara. Uchwara tu manabii. Bwana ameniambia, amekuambia nini wewe boy? Amekuambia nini wewe? Amekuambia nini? Sikiliza. Sikiliza. Kitu kibaya kwenye maisha kuliko vyote ni kuipa pesa nafasi katika moyo wako. Utaenda jehanamu. Unaenda jehanamu. Umeenda jehanamu. Zinapita kampeni za udini. Mnaambiwa, nilimwona shehe mmoja kule Dar es Salaam, anaitwa nani? Mwaipopo, sio? Anasema kipindi cha mwanzo kwamba Waislamu msiunge Chadema mkono kwa sababu Chadema inampinga Samia kwa sababu ni Mkristo. Tumempinga Magufuli tukakimbia mpaka nchi Mkristo. Lissu kampinga Magufuli mpaka akapigwa risasi, leo ni kilema. Tumekwenda jela tukimpinga Magufuli Mkristo. Nimekwenda jela watu wameuawa nikimpinga meya wa Arusha mjini Gaudens Lyimo, Mkristo Mchaga. Tumekwenda mahakamani, nimeshikwa na OCD Mchaga, natolewa ushahidi na RCO Mchaga. Mnaleta wapi udini? Wakataa kutafuta haki. Hiki mnachokifanya iwe dhambi kwenu na wajukuu zenu, na Mungu aishi hivyo. Walikaa mashehe hapa jela na Sudia, wamekaa mashehe jela hapa zaidi ya dakika 9. Hakuna kiongozi yoyote, mbunge yoyote, isipokuwa yule alikuwa mbunge kule nane Bwege. Na mimi ndio nilikuwa naongea bungeni. Mimi nimeongea bungeni kuhusu mauaji ya Kibiti na Kilindi. Nikatishiwa, nikataka kupewa waini, nikakimbilia ubalozi wa EU, nikajificha ndani. Mimi sio Muislamu, lakini mtu yoyote akionewa mbele yangu, hata kama huyo mtu ni kipofu, ana dini ama kabila, nitasimamia ili watoto wangu waje watendewe haki mahali fulani wakionewa. Ila nyie, kuna kampeni zinaendelea. Kampeni. Tunajua. Unasikia sasa Rais Samia achanga milioni 150 kanisa la KKKT. Akichanga kwenu hatujawahi kusikia imetangazwa msikitini. Unafikiri achangi? Hamna finyio kubwa. Anachanga kwa si maboya.
Yaani kwamba Samia achange kanisani kuliko msikitini, alafu yeye ni Muislamu? No man, no, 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 no. Mnataka niimbe nini nyinyi? Tatoa mistari hapa. Mnaambiwa itakuwa mnaambiwa tulia. Okay, poa. Inapokuja swala la haki, dini ya kwanza inakuwa ni haki. Sasa leo tunatakuta tume huru ya uchaguzi. Leo mnaweza mkaona ni kawaida, haiwahusu. Sikiliza, nawaambia kila siku jamani. Mimi Magufuli alinikimbiza hapa. Niwaambie ukweli. Mungu ni mwema sana. Magufuli amenikimbiza nchi lakini kanisaidia sana. Isa kama kuna mtu amenisaidia life, huyo jamaa amenisaidia life. Sasa mimi si washikaji zangu nawaambia. Yaani kampiga chura nini? Teke. Teke, kampiga chura teke. Kanilaisha, kanioshia line hivi. Nimejua watu wa kimataifa, nimejua dini za kimataifa. Wewe ushaonaga mimi toka nimeacha ubunge nimeacha kung'aa? Wewe mtoko umenijua, nimeacha kung'aa mimi? Sijaacha kung'aa. Hata ili guruwe langu, kuruza langu hili nalipenda tu kwa sababu mimi ni Mchaga. Nanuaje gari ya milioni 400 alafu baada ya mwaka inashuka bei inakuwa milioni 200, najua nitakuwa boya, eh? Si ndio? Kwa hiyo inafanywa overhaul alafu inaendelea. Juzi nimefanyia overhaul, dereva ameniambia anaitwa Saidi. Mheshimiwa, sasa hii tunaweza tukapiga miaka 25. Nimemwambia Jumatatu ipeleke rangi. Sasa nikasema, mheshimiwa, sasa nawe badilika. Nibadilike nini? Nunua VX kali kilimo kwanza. Nikilinunua leo milioni 400 alafu baada ya mwaka milioni 80 nakuwa fara, sio Mchaga kabisa mimi. Ewa, kwani mkipanda wa mnaloana hii? Eh? Sijui mnaelewa jamani. Nachosema nini watu wa Arusha? Tukiamua kubadilisha nchi, tunabadilisha. Na tunabadilishaje? Kila mtu ajue hichi nilichokisema. Sasa kila mtu ashike simu. Tone tone ni nini? Tone tone ni nini?
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.